Jua mtu amejipanga pangaje hapo katikati ili kuweza kufikia pale. Kwa hiyo inawezekana. Kwani aliyefika ni nani bwana? Aliyefika ni binadamu kama mimi. Kwa hiyo hata mimi nina uwezo wa kufika pale. Kikubwa ni kuto kukata tamaa. Vijana wengi, ndugu mtangazaji, vijana wengi hasa wa mjini hawa wanakatishana tamaa. Na hizi tamaa wanakatishana kwenye vijiwe. Unakuta kijana hana sources yoyote ile ya income. Anamwambia mwenzake, bwana wewe utafika wapi bwana? Mbona fulani hajafika? Mbona fulani hivi? Mbona fulani vile? Hapana. Vijana wengi sasa watoke kwenye vile vijiwe ambavyo vinakwamisha malengo. Vijiwe, sauti ya vijiwe, kuna vijiwe ambavyo vinabomoa, kuna vijiwe ambavyo vinajenga. Ndio maana ukaambiwa kwamba bwana, maneno ya kijiweni usiyafuatilie sana. Neno la kijiweni wewe nenda kasikilize, ukitoka pale toka na zako. Lakini ukasikiliza ukabeba yale, ndugu yangu, kwa kweli umefeli ndugu mtangazaji.
Unakuwa umeisha.
Utakuwa umeisha.
Je, kauli ya Diamond Platnumz ambayo anadai ya kwamba anahitaji kuja kuwa tajiri namba 1 duniani inawezekana? Nimelazimika kumtafuta mwenyekiti wa wafanyabiashara kwa sababu wao wanaweza wakatupa takwimu halisi kama inawezekana ama haiwezekani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tunaye ndugu yetu. Habari yako ndugu yangu?
Bwana salama. Mimi bwana kwa jina kwanza naitwa Hassan Rajabu Kamote, ni makamu mwenyekiti wa umoja wa wafanyabiashara wadogo wadogo mkoa wa Kilimanjaro. Ndugu mtangazaji, swali lako hilo ulouliza kuhusiana na mtu fulani kuja kuwa tajiri namba moja duniani ni swala ambalo linawezekana. Kwa sababu katika utafutaji sisi wa maisha yetu wanasema hakuna aliyeumbiwa maskini. Wote tumeumbiwa kutafuta, kupambana. Na asili ya mwanaume ni kupambana kama unavyojua. Kwa hiyo katika kutimiza malengo yako na ndoto lazima tuweke nia ya kile tunachokipambania. Je, tunapambania kitu gani? Kile unachokipambania je, kina maslahi gani? Kwa hiyo lazima tuangalie future ya kesho. Asilimia kubwa ya vijana wa leo ambao tunapambana na hawa wamachinga, si wafanyabiashara wadogo wadogo ambao tunawaongoza katika upambanaji wao, elimu kubwa ambao sisi tunawapatia ni elimu ya upambanaji. Kwamba pambana leo, kesho uwe mtu fulani. Kwa hiyo hamna mtu anapambana kwa lengo la kuwa mtu mdogo. Kila mtu anapambana leo ili kesho awe mtu fulani. Kwa hiyo hata mimi unavyozungumzia mimi kama mwenyekiti wao, mimi ni mpambanaji, lakini upambanaji wangu mimi nimejiwekea malengo kwamba ifikapo mwaka fulani, endapo Mwenyezi Mungu atanijali, ataniweka hai, niwe nimefikia level fulani. Siwezi nikasema level labda za mkoa kwamba niwe kama mfanyabiashara fulani mkoa, na mimi nataka niiteke dunia. Lakini naitekaje dunia? Katika upambanaji wetu sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, wafanyabiashara wakubwa, tunajaribu kutengeneza kila aina ya vyanzo vya mapato, kwamba ni biashara gani ambayo unaweza ukaifanya biashara hiyo ikakutoa, ni biashara gani ambayo unaifanya biashara hiyo ikadoda. Kwa hiyo mfanyabiashara ni mbunifu wa vyanzo vya mapato duniani, kwamba anatoka kwenye eneo hili anaenda kwenye eneo lingine. Lengo ni nini? Lengo ni kufanikiwa. Lengo ni kufanikiwa. Kwa hiyo mfanyabiashara mdogo au mfanyabiashara mkubwa ndo anayejua research ya biashara kwamba ni biashara ipi nikifanya inaweza ikanivusha. Kwa hiyo unapozungumzia habari ya mfanyabiashara na malengo, umezungumzia kitu husika kwamba mfanyabiashara huyu lengo lake ni kufanikiwa.
Kuna baadhi ya watu wanasema Diamond anajichanganya, hata kama ana marengo hawezi kumpita Elon Musk ambaye ana uchumi mkubwa kwa sasa.
Mimi hawa watu siungani nao kwa sababu kwenye swala la kupambana ni moja tu. Swala la kufika pale kileleni ni moja tu, ndugu mtangazaji. Yaani unapokuwa na swala moja tu kwamba mimi nataka nifike sehemu fulani kwa kumtanguliza Mungu mbele, ile sehemu unafika. Hayo ni majina tu. Yaani hao huko duniani unaowasikia sio Elon Musk, sio nani, hao ni majina tu. Kwenye swala la upambanaji unaweza ukashangaa kesho upo kwenye linki fulani. Kwa hiyo kadri siku zinavyoenda, kutokana na research zetu sisi za biashara ambazo tunafanya, lazima ufikie pale. Yaani ukishaweka malengo lazima ufike pale, hakuna mjadala.
Unajua baadhi ya watu wanaamini ya kwamba Diamond hawezi kufika kwa sababu labda ni mtu wa shofu tu mitandaoni na hana kitu. Unaamini una lipi la kuzungumza kwenye hili?
Unajua watu kama hao wanazungumzia maisha ya mitandao.
Mtu anaweza akawa na maisha ya mitandao, lakini nje ya mitandao ana maisha yake marefu tu. Kwa hiyo mimi na washauri wafanyabiashara wadogo wadogo na washauri wafanyabiashara wakubwa kwamba lengo la kufanikiwa bwana liko pale pale. Endapo umejiwekea malengo kwamba wewe unataka mwaka huu uwe nani, mwaka ujao uwe nani. Ukimtanguliza Mungu yote anawezekana. Kwa hiyo habari ya Diamond kuambiwa kwamba sio ana show off, sio ana vitu gani, hivyo hizo ni propaganda tu za watu, lakini yule bwana alishajiwekea lengo. Kwa hiyo huwezi katisha ndoto za mtu. Mtu ashapanga malengo yake kwamba mimi mpaka ifikie hapo miaka 5 ijayo nitakuwa mtu fulani. Huwezi jua huyo mtu amejipanga pangaje hapo katikati.
Ili kuweza kufikia pale.
Huwezi jua mtu amejipanga pangaje hapo katikati ili kuweza kufikia pale. Kwa hiyo inawezekana mimi mwenyewe binafsi, mimi kama mwenyekiti wa shirikisho la umoja wa machinga mkoa wa Kilimanjaro, mimi malengo yangu 2025 niingie bungeni. Niwakilishe wenzangu, niwakilishe wenzangu.
Bwana.
Kwa sababu mimi tayari ni kwamba nina ushawishi wa watu. Nimeshatengeneza malengo kwa jamii, watu wameshanikubali, makundi ambayo nayaongoza yameshanikubali, yameshanielewa, na serikali kwa ujumla ya mkoa inanitambua kwamba hapa kwenye huu mkoa kuna mtu fulani. Kwa hiyo mimi lengo langu nataka nifike pale kuendelea kuwasaidia hawa. Nikishafika kule bungeni nitatengeneza lengo lingine la baadaye kwamba baada ya ubunge ni nini kinafuata. Ni uwekezaji sasa kwenye masuala ya malengo mengine tofauti na haya ambayo ni wananchi. Kwamba baada ya mimi sasa kuwa mbunge, nishakuwa mbunge, nishakuwa mtu fulani, ni kuja sasa kuwekeza, kuinvest sasa kwamba hapa na invest kitu gani. Lakini lengo la kwanza limeshatimia. Je, naenda kuinvest nini? Sasa leo hii naweza nikazungumzia swala hilo, labda huyu naye mwongozo huku chini akasema hilo bwana, hilo sio lengo bwana, huyu mtu hawezi fika. Sasa hawezi fika.
Kwa tunavyomuona bana, atoboi huyu.
Atoboi. Sasa wewe ndio unayesema kwamba mimi siwezi fika, lakini kwa mipango ya Mungu ambayo nimeiweka mimi, kumuomba Mwenyezi Mungu anijalie kwa kile kidogo ambacho mimi nakipata, kumuomba Mwenyezi Mungu anisaidie katika zile harakati ambazo nazifanya, nafika kule. Kwani aliyefika ni nani bwana? Aliyefika ni binadamu kama mimi. Kwa hata mimi nina uwezo wa kufika pale. Kikubwa ni kuto kukata tamaa. Vijana wengi, ndugu mtangazaji, vijana wengi hasa wa mjini hawa wanakatishana tamaa. Na hizi tamaa wanakatishana kwenye vijiwe. Unakuta kijana hana sources yoyote ile ya income. Anamwambia mwenzake, bwana wewe utafika wapi bwana? Mbona fulani hajafika? Mbona fulani hivi? Mbona fulani vile? Hapana. Vijana wengi sasa watoke kwenye vile vijiwe ambavyo vinakwamisha malengo. Vijiwe, sauti ya vijiwe, kuna vijiwe ambavyo vinabomoa, kuna vijiwe ambavyo vinajenga. Ndio maana ukaambiwa kwamba bwana, maneno ya kijiweni usiyafuatilie sana. Neno la kijiweni wewe nenda kasikilize, ukitoka pale toka na zako. Lakini ukasikilize ukabeba yale, ndugu yangu, kwa kweli umefeli ndugu mtangazaji.
Unakuwa umeisha.
Utakuwa umeisha. Yaani utakuwa hamna kitu kabisa. Hamna kitu kabisa.
Yaani kwa unachomaanisha ni kwamba sio tu nazungumza na mwenyekiti, nazungumza na mbunge pia mtarajiwa. Tukomae kwanza hapo.
Ya. Yaani sio kwamba unazungumza na mtu fulani labda mwenyekiti au makamu mwenyekiti, lakini unazungumza na mtu ambaye lengo lake ni kufika bungeni, kuwakilisha wale wanaowaongoza sasa. Yani tumewakemea huku, tumewapa elimu huku, sasa tunataka tuingie pale ili wajue kwamba hawa viongozi ambao wanatuongoza kweli wana nia kutuongoza na kweli walichokuwa wanakisimamia kipo. Kwa hiyo lazima tuisaidie serikali. Serikali bado inaendelea kuhitaji wasaidizi. Kwa hiyo lazima tuendelee kuisaidia serikali pale tunapoona pamelegalega. Kwa hiyo mimi binafsi, ndugu mtangazaji, mimi nikipewa ridhaa utaniona niko mjengoni pale nimetulia.
Nakubali.
Utaona niko mjengoni nimetulia.
Ungepata nafasi sasa ya kukaa kiti kimoja na Diamond ama kukutana naye uso kwa uso, kulingana na malengo ambayo anayo, ungekuwa na lipi la kumwambia?
Mimi bwana ningepata nafasi ya kukaa na bwana Diamond, mimi cha kwanza ningemwambia wewe usisikie habari za mitandaoni. Hili neno wewe ulilitoa ukiwa mtandaoni, lakini usifuatilie zile comment sasa za mitandaoni. Kuna comment nyingine kule ni kichefuchefu, kuna comment nyingine kule ni za kichawi, ni za machawa. Mtu anakuambia bwana, huyu jamaa atafika wapi? Kwa hiyo unapotoa contact kule mtandaoni, usifikirie kwamba wote watakao comment ni watu wenye vichwa timamu, wenye akili timamu. Yaani kuna mtu tu yani yupo tu kwa ajili ya kumchefua mtu fulani. Yaani yupo tu kwa ajili ya kuvuruga lengo la mtu fulani. Kwa hiyo mimi nitamwambia ndugu yangu, we pambana. Hiki hiki ulichokisimamia leo, kaza buti, endelea nacho.
Kesho kutwa watu watakuheshimu na utatoboa. Kwa hiyo mimi mtu ambaye ameweka lengo la kusema kwamba 2025 nataka nifanye kitu fulani, huyo mtu mimi namuheshimu sana. Sikubaliana Mwijaku. Kwanza Mwijaku ni chawa. Yaani ukisikia neno chawa ndio watu ambao wanatuharibia malengo yetu. Yaani kuna mfanyabiashara na chawa. Chawa ni kama msemaji fulani tu, lakini kuna mfanyabiashara. Chawa yeye lengo lake sio la wewe ufanikiwe. Lengo lake ni wewe akubomoe ili kesho na kesho kutwa yawezekana na wewe ukamsupport ukawa chawa mwenzake kwamba isio umemwona Alikiba bwana. Alikiba bwana akaharibikiwa bwana. Kwa hiyo yani lengo la mtu kuitwa chawa, especially watu kama kina Mwijaku sio kina nani, ni watu ambao mimi kwa vijana wa umri wangu mimi sijawashauri kabisa kufuatilia kwenye peji zao.
Kwa hiyo unaamini ya kwamba Mwijaku amekosea kusema
Mimi ninachoamini Mwijaku amekosea. Na mimi nimshauri tu ndugu yangu Mwijaku kwamba kauli aliyoizungumzia Diamond ni kauli yenye mashiko na ni kauli ambayo inawahamasisha vijana kutoka hatua moja kwenda nyingine. Leo hii asilimia kubwa ya vijana wanaofuatilia mastaa kwamba star wetu leo amezungumza nini, star amefanya nini, ni watu maarufu hao. Kwa hiyo mtu maarufu anapotoa neno lake ni elimu. Ndio maana wakati mwingine sisi kama viongozi tunajaribu kuwaambia mastaa wetu hao watu maarufu kwamba unapokuwa umesimama sehemu au unapozungumza kitu fulani kwenye mtandao, basi jitahidi kuzungumza kitu ambacho kinakuja kumpa elimu huyu ambaye anafuatilia. Usizungumze kitu ambacho kinakuja kumbomoa huyu.
shabiki yako?
Kwa hiyo kauli ya Diamond kwa mashabiki zake na wengine na wengine ni kauli ambayo imekuja kuwajenga wamachinga wetu, ni kauli ambayo imekuja kuwajenga wafanyabiashara wetu, hata walalahoi vile vile, kwamba kumbe inawezekana bwana, mimi kesho nikawa tajiri. Kwa hiyo kauli ya Mwijaku mimi sijasupport na sitoomba na wafanyabiashara wala watu gani tena wasapoti hiyo kauli. Hizo ni kauli za mitandao brother. Ina maana mtu kama Mwijaku yule biashara yake ni mtandaoni, asiposema vile yeye atakula wapi?
Kwa hiyo sometimes anaongea kwa ajili tu ya followers.
Kwa yeye anaongea kwa ajili ya followers kwamba ni watu gani leo watanifuatilia. Kuna mtu ambaye yupo anaangalia leo Mwijaku amezungumza nini. Sasa hawa watu wanaosema Mwijaku amezungumza nini, hawa watu hawa mimi sijawashauri kuwafuatilia watu kama hawa. Wafuatilie watu ambao wana content za kujenga uchumi wa nchi yetu, za kujenga maisha ya leo na ya kesho. Lakini wasifuatilie content za hawa ambao sasa wanajiita machawa watu fulani, wanapotea. Wanapotea. Ukienda kuangalia taifa letu sasa hivi, asilimia kubwa ya vijana, sisi kama viongozi tunaendelea kuwaasa kila kukicha kwamba ndugu zetu, jamani, sasa hivi kuna masuala ya ukatili, kuna masuala haya, kuna masuala haya. Kwa hiyo mimi nashindwa kuelewa watu kama wale, badala wasimame kwenye misimamo ya kuwaelimisha vijana, wanasimama kwenye misimamo ya kuwabomoa vijana. Sasa tunajenga taifa gani? Hapo hatujajenga taifa, ndugu mtangazaji. Kwa hiyo ili tujenge taifa letu, tusiwafuatilie hawa watu wenye kauli za kichawachawa za kusifia sifia watu.
Kwa hiyo
Tufuatilie watu kama wakina Diamond, watu wakina Mheshimiwa Rais Samia kwa ujenzi wa taifa anaofanya. Ni mfano naona sasa kumbe kesho na mimi naweza nikafikia pale.
Kwa pointi zako unaungana moja kwa moja na Baba Levo ambaye alisema kwamba kuwa tajiri namba moja inawezekana kwa sababu anafanya kazi.
Kuwa tajiri namba moja inawezekana kwa sababu anafanya kazi. Kwa hiyo mimi naungana na Baba Levo, na Baba Levo naye anaungana na mimi na wengine walioko nyuma yangu, kwa sababu mimi watu ninaowaongoza, cha kwanza ndugu mtangazaji, mimi nimewaambia kabisa kwamba kwenye mkoa wangu mimi, kwenye wilaya zangu mimi, kwenye kata zangu mimi, sitaki kusikia mtu anajiita chawa. Nataka nisikie habari ya maendeleo kwa kila mtu, kwamba mkuu wa mkoa leo wa Kilimanjaro ametufanyia nini, mkuu wa wilaya ya Moshi mjini leo amewatendea nini wafanyabiashara wadogo wadogo. Hayo ndio mambo ambayo wanatakiwa tuzungumze ili wananchi wetu wale ambao tunaongozwa wajifunzie huko. Uongozi ni dhamana brother. Leo nipo, kesho sipo. Kwa hiyo lazima tuzungumze mambo ambayo yana mantiki na maslahi kwa taifa letu. Kwa hiyo
Ebana mwana Hazibia, nadhani nimesikia kile ambacho anakizungumza mwenyekiti wa wafanyabiashara kutokea mkoa wa Kilimanjaro. Kwa mantiki ya kile unachokizungumza, mikakati yako ni ipi sasa ya kuhakikisha kwamba na wewe ndoto zako unazifikia, au ndoto zako pia ni zipi ambazo wewe pia umepanga kuzifikia?
yani mimi cha kwanza ndugu mtangazaji ambacho mimi naweza nikakwambia, cha kwanza mimi nilimtanguliza Mungu wakati nazaliwa. Yaani wakati tunatoka kwenye tumbo la mzazi wangu mimi nilishamtanguliza Mungu kwamba yeye Mwenyezi Mungu nisaidie. Kwa sababu huko ninakoenda kupambana, sijui naenda kupambana na nani. Kwa hiyo katika mawekezo ya ndoto, unajua sisi watu wanadharau tu kwamba huyu ni mfanyabiashara mdogo, lakini pia vile vile sisi ni wasomi.
Kwa hiyo na sisi tumesoma. Yaani mfanyabiashara mdogo leo machinga, usifikirie kwamba ni machinga tu. Machinga ameenda chuo huyo.
Brother, umeongea kwa hisia hapo.
Sema ni amekosa ajira, lakini hajakosa ajira, ameamua kujiajiri. Kwa hiyo we mpaka unaenda kwenye ndoto za kujiajiri brother, lazima kuna lengo fulani ambao umejiwekea kwamba lengo langu mimi katika biashara hii leo nifanikiwe. Leo na kiofisi kimoja, kesho niwe na viofisi viwili. Ni moja ya malengo ambayo tunajiwekea. Kwa hiyo mimi niwaambie tu Watanzania wenzangu kwamba yani yote yanawezekana, yani hakuna kisichowezekana chini ya hili jua, yote yanawezekana. Kikubwa ni malengo. Je, unachotaka unafanya nini? Unataka uwe nani? Hayo ndio malengo ndugu yangu mtangazaji.
Okay, sawa. Mwaka 2024 tunaumaliza sasa hivi. Malengo ya wale unaowasimamia mkoa wa Kilimanjaro yametimia?
Hivi unajua sisi ambao tunasimamia wafanyabiashara wadogo wadogo, kila mwaka tunaangalia kwamba nani kapanda nani kashuka. Yaani sisi tumepewa dhamana tuliopewa sisi ni ya kuwasimamia, kuwalea wakue kibiashara. Tumepewa dhamana ya kuwasimamia, kuwalea ili wakue kibiashara. Sasa hawa watu tunaowasimamia hatuwasimamii tu yani ile kwamba kisiasa siasa. Ndio maana kwenye azima ya malengo yetu sisi wafanyabiashara hatupendi wanasiasa waingilie kule, kwa sababu siasa na zenyewe pia wakati mwingine zinaharibu mambo. Kwa hiyo sisi malengo ya wafanyabiashara ambao tunawasimamia sisi kundi maalum ni kuhakikisha wafanyabiashara wadogo wadogo wanatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hilo ndio lengo. Na mpaka sasa hivi ukiuliza katika shirikisho letu sisi kuna wafanyabiashara wadogo wadogo ambao washatoka kuwa wafanyabiashara wadogo wadogo, leo ni wafanyabiashara wapo kwenye mafremu. Kwa hiyo hayo pia ni moja ya malengo ambayo sisi inapaswa tujivunie sisi kama viongozi ambao tunasimamia. Kwa hiyo tunasimamia makundi yote, uwe mtu gani gani gani, lakini upo kwenye kiwango cha chini, tuhakikishe kabisa tumekulea na umekuwa. Ndio maana ya viongozi. Ndio maana ya viongozi. Kwa hiyo katika taasisi yetu sisi ambao tunaisimamia, serikali imetuheshimisha sisi kama taasisi ya SHIUMA kusimamia wafanyabiashara wadogo wadogo, kuhakikisha leo wako hapa, kesho wanapiga hatua sehemu nyingine. Hilo ndio lengo. Hata serikali inafurahia kuona vitu kama hivyo, kwamba viongozi hawa sasa sio bure, wanapambana kweli kweli. Kwa hiyo hiyo iko hivyo mheshimiwa.
Bana, asante sana. By the way, kabla sijamaliza na wakati naelekea kumaliza, nisikie neno moja tu. Una lipi la kumwambia Diamond na malengo yake, lakini pia watu wa Kilimanjaro na malengo ambayo umejiwekea?
Mimi bwana, la kumwambia Diamond na malengo yake, nimwambie tu kwamba ndugu yangu asikatishwe tamaa na walala hoi. Asikatishwe tamaa, yeye aendelee kusonga mbele, afunge mkanda kutimiza yale malengo yake ambayo amejiwekea. Yeye atafika, Mwenyezi Mungu atamjalia atafika, na akifika atakuwa mfano bora kwa hawa ambao leo hii wanambeza huku chini. Lakini pia kingine mimi ni shukuru serikali yangu kwa kutujali wafanyabiashara wadogo wadogo, kututengea maeneo yaliyorasimishwa, lakini pia kutuheshimisha sisi viongozi wa hawa wafanyabiashara wadogo wadogo. Leo nchi nzima inatutambua brother. Yani leo nchi nzima unavyozungumzia kiongozi wa mfanyabiashara mdogo leo anaitwa bungeni, ni kitu ambacho usishangae. Kiongozi wa mfanyabiashara leo anaitwa Ikulu. Hivyo vitu usivishangae brother, ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo pia tunaipongeza serikali kwa sababu yani imetusapoti pakubwa mno ndugu yangu.
Bana, mwana has_billion.
Nashukuru sana bwana HB kwa mara ya kwanza leo umenitembelea kwenye mkoa wangu wa Kilimanjaro. Mimi nilikuwa naona tu, lakini nimefurahi sana. Nyie mko vizuri na mnapiga hatua kweli.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.